Waliokufa wana uwezo wa kutuona ama kutusikia? Je, unaamini ibada ya wafu kanisani ni sawa? Je, unafikiri Mkristo ama mwanadamu anaweza kupata suluhu katika uchawi? Tukisema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, tunamaanisha nini?
Jibu kwa Mashaka. Karibu mpenzi mtazamaji popote ulipo kwenye kipindi cha Jibu kwa Mashaka. Kama umefungua televisheni yako hivi sasa, ndio tunaanza kipindi hicho, na leo tutazungumzia juu ya mfano aliotoa Bwana Yesu juu ya wanawali wawili. Tunaheshimu sana muda wako ambao umechukua, tunatoa shukrani za dhati unapotusikiliza. Hebu tembea pamoja nasi pamoja na walimu hawa tunapoendelea na kipindi hiki. Lakini kabla ya mambo yote, ningependa tuweze kuanza kwa ombi. Na nitaomba kwamba mwalimu Toa aweze kutuongoza kwa maombi.
Tuombe. Uhimidiwe tena Muumba wa mbingu na nchi, tunakualika kipindi hiki uwe kiongozi na Baba uwe mwalimu zaidi ya sisi. Sisi tu watumishi wako tu katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Tunashukuru sana mtazamaji. Hivi sasa tungependa tu kuwaeleza ya kwamba tumejaliwa kuwa na mwalimu ambaye anatuongoza pia, mzee ambaye anaitwa Eli Kidika aweze kuwasalimu.
Hamjambo watazamaji, karibuni kwa mjadala wetu wa wanawali 10.
Pamoja naye mwalimu mwenzetu ambaye atatuelekeza pia si mwingine bali ni Eliud Too.
Mtazamaji, karibu sana.
Asante. Tunashukuru pia hapa tuko na dada wetu anaitwa Jones Mango, na si Mango Embe, ni Mango jina kutoka sehemu zile za Kitale. Pia nitampa nafasi aweze kuwasalimu.
Karibu sana mtazamaji.
Asante. Basi mtazamaji, tungeweza kuangalia fundisho hili, fundisho la wanawali 10. Wanawali 10 hawa wanasimamia nini? Haswa walimu katika kitabu cha Mathayo 25 ambaye anazungumzia juu ya kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Kwa nini Yesu alizungumzia kwa mifano? Na alafu kisha baadaye tutaelekea pale tusikie maoni ya watu ambao wako pale mashinani wanasema nini juu ya jambo hili wanawali 10. Basi mwalimu, wanawali 10 hawa ama mfano ina maana gani? Wacha tuzungumzie hii ni mfano, kwa lugha ya Kiingereza ni parable.
Ndio.
Ina maana gani walimu? Yes.
Ndugu mwenyekiti, tuelewe kwamba wanawali katika maandiko matakatifu inasimamia nini?
Kabla tujaenda pale mwalimu, tungetaka tuelewe parable, mfano. Kwa nini Yesu atumie mifano? Na mifano parable ni nini? Kitu chenyewe ama ni nini?
Asante mwalimu. Utagundua kwamba siku zote Yesu akielimisha alitumia mifano ya kawaida ili somo hili, masomo yale aliyotoa ambayo ni mambo ya mbinguni yaeleweke katika lugha na mifano ya maisha ya kila siku.
Aha.
Ndipo akachukua hadithi akaweka katika mifano ya maisha ya kila siku
Akiwa na kusudi fulani kuelimisha.
kabisa.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, nafikiri sehemu yako ya pili, ama ulikuwa na jambo la kuongeza pia?
Mimi nilikuwa nataka kusema tu wanawali, kwa mfano mwanamwali ni mtu yule ambaye ni bikira, mtu ambaye hajachafuliwa. Kwa mfano kule Mombasani tunaona watu wanawali ambao hawajapata waume, hawajalala na wanaume, wanaitwa mabikira.
Kwa hivyo bikira. Kwa hivyo mwalimu, ilikuwa inamaanisha nini?
Anasema chafuliwa, sitapenda kutumia hiyo jina ya kuchafuliwa kwa sababu ashaolewa, si kwamba atakuwa ameanza kuchafuliwa sasa, lakini amefanya uamuzi.
Tutumie lugha hajajua mume. Haya.
Amefanya uamuzi wa kutoka katika ubikira kuenda katika ndoa.
Ndipo.
Sasa hapa tukiangalia, tuende kwa maandiko Bwana Mwenyekiti, tuende katika kitabu cha Wakorintho wa pili 11 aya ya 2.
Naam.
Tuone sasa Wakorintho wa pili sura ya 11 aya ya 2.
Wakorintho wa pili nasema hivi: maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
Hey, unaona hapa Paulo anatumia lugha hiyo. Unaona hapa ni lugha ya usafi ndio inatumika hapa. Alafu tuende katika Ufunuo pia 14 aya ya 4. Hey.
Inasema hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio mfuatao mwana-kondoo kila endako.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo.
Unajua hapa inapotumika hawajatiwa unajisi. Unajua unajisi itaweza ingia katika hali ya usherati. Yaani mwanamke ambaye hajali mumewe bali anaanza kutangatanga na kutafuta wanaume wengine, anajitia unajisi. Lakini hapa kiroho ni kwamba hawa watakaokombolewa wamejitia usafi kiasi kwamba wanangojea nani? Mume wao kama bibi harusi.
Kwa hivyo yeah.
Mwalimu, pengine kuna jambo ninaweza kusema pale. Unajua bikira ni yule mtu ambaye hajamjua hata huyo mume wake. Huyo ndio bikira. Bikira ni mtu yule ambaye hajalala na mume yoyote, iwe ni
Kweli kabisa.
Kwa hivyo ako safi.
wake ama ako safi.
Sasa mwalimu, hebu tuweze tuondoke pale.
Lakini mwalimu anapolete hoja hiyo, mwalimu Kidika, Paulo anataja hivyo wa Korinto kumpozea Kristo bikira safi.
Safi.
Sasa swali itaibuka, je, inamaanisha basi ni mtakatifu akija kwa Yesu? Huyu ambaye amepozwa kuja kwa Yesu ni mtakatifu?
Yeah, ni mtakatifu kwa sababu
Wakati anapozwa, maana amesema, maana anazungumzia Wakristo wa Korinto kwamba aliwapoza hawa Wakristo wa Korinto wakiwa bikira safi kwake Yesu.
Anajaribu
Ndio nataka kuiwekwe wazi hapo kwamba je, walikuwa hawana dhambi wakija kwa Yesu
Unajua, hebu kidogo turudi kwa mfano.
ama waligeuka?
Hebu turudi, usiende kwa swali lingine kabla tujapata jibu kamili, kwa sababu ukienda pale kwa bikira ni kwamba wakati walikuwa ni watu hawajamjua Kristo. Mungu anasema zamani zile za ujinga hawakuona kana kwamba Mungu alifanya kana kwamba aone. Lakini unapomkubali unahesabiwa haki. Kwa hivyo wewe ni bikira, unaanza kazi unapomkubali Yesu Kristo. Yeah. Hebu turudi hapo, hebu kidogo kidogo turudi kwenye kitabu cha Mathayo 25.
ndugu bwana mwenyekiti,
Jambo la sababu la kuleta bikira ni kwamba ni safi. Kwa hivyo inapozungumza ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Kwa hivyo inafanana wale 10 ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni nini? Ndio tuelekee katika hiyo njia. Ufalme wa mbinguni ni nini?
Naamini hapa anapotaja kwamba umefananishwa na ufalme wa mbinguni ni katika ile hali ya kwamba Mungu amelete ufalme kwa ili watu waingie katika ufalme huu kwa imani katika Kristo. Maana anasema mtafuteni kwanza ufalme na haki yake. Kwa hivyo anapofananisha anasema imefananishwa na wanawali 10. Inamaanisha watu walioondoka waliomkubali Kristo.
Kwa hivyo ni kanisa.
Ni kanisa.
Kanisa.
Wakristo ambao wamemkubali Yesu wanaitwa nini?
Ndio kabisa.
Wanawali
Wanawali.
Wanawali.
10.
Ndio.
Na kukubali hii tuiweke hivi.
Haya, hebu
Unajua waweza fikiria, je, ni watakatifu kabla waje kwa Kristo?
Ndio hapo sasa.
Fundisho zuri ni hili. Mwana mpotevu alipofika nyumbani, baba anapomfunika na utukufu wa kifalme, ndugu yake alikasirika. Kwa nini? Kwa nini ukamfanyia hivi? Ilhali alijiharibu. Sasa Kristo anapokubali watu waje kwake, anawavisha huo utukufu wake na wanaonekana mabikira mbele ya nani?
Aha, bana.
Mbele yake.
Mbele za Mungu. Asante. Kwa hivyo hebu tuangalie sasa hivi. Waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Alafu inasema watano wao walikuwa pumbavu na watano wao wenye busara.
Busara.
Wale waliokuwa pumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
Ndiyo.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakazinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi tokeni mwende mkumlaki. Mara wakaondoka wanawale wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia kwenye wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zenu zinazimika. Hebu tuangalie sasa moja baada ya nyingine. Hii ni mfano Yesu anatoa juu ya harusi ambazo zinafanyika kule nje ya Palestina ama Israeli.
Ndiyo.
Kwa hivyo anatoa mfano ambayo ni kitu cha kawaida.
Maisha ya kila siku kabisa.
Ilikuwa ni maisha ya kawaida ya harusi, unapoza mke, unaenda unajiandaa. Lakini kumbe hapo kulikuwa na siri kwamba bwana harusi angekuja wakati wote. Angeeleza siku na saa ya kuja kulingana na mila na desturi ya harusi inayozungumziwa. Kwa hivyo sasa nataka tuangalie moja baada ya nyingine. Wanawali tumetambua ya kwamba 10 inasimamia kanisa. Halafu wale watano wapumbavu Na wamechukua taa zao. Hebu tuende baada ya nyingine ili tupate kufahamu na makusudi makubwa ya Yesu kutoa ile fundisho.
Sasa Bwana Mwenyekiti, nataka tumeangalia ubikira ni nini.
Naam.
Tumeona ni kanisa ambalo Kristo amelikubali. Sasa tuende katika taa. Katika Zaburi 119 105 inaelezea maana ya taa.
Inasema
Inasema kwamba neno lako
ni taa
Ni taa ya miguu yangu.
ni taa kwa miguu yangu na nuru kwa njia yangu.
ya miguu yangu.
Sasa hawa walipotoka nyumbani wana taa. Wao ni mabikira, wana nini? Wana taa.
Wana taa.
Mimi kimawazo nafikiria hivi Bwana Mwenyekiti, kwamba Wakristo wanaomkiri Kristo kama Mwokozi, mwongozo wao ni neno.
Kwa hivyo
Hata ukisoma Isaya 40 aya ya 8,
ngoja mwalimu, ngoja, ngoja kidogo. Kwa hivyo tunakubaliana ya kwamba neno la Mungu ndiyo taa.
Kabisa.
ndio taa,
Wakristo walipomkubali Yesu wakahesabiwa haki, wakaonekana ni bikira.
Ndio.
ni bikira
Wanaongozwa, wanasoma neno la nani?
La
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 La Mungu.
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 Mungu,
Aha. Hatua
Wazi kabisa. Ndipo mwalimu unapoona Yesu katika Mathayo mlango wa 5 mstari wa 14 anasema ninyi ni nuru kwa ulimwengu.
nuru ya ulimwengu.
Unaona, maana Mkristo ana neno, anaishi kulingana na neno hilo, basi neno hilo linakuwa nuru kwa ulimwengu. Hiyo ndio uhalisi kwamba basi nuru hapa, neno nuru kutoka kwa taa ni neno la Mungu. Ndio.
Hata Mkristo mwenyewe amekuwa nuru.
Ndiyo.
Kwa sababu ana neno.
Ndio.
Na Yesu pia ni nuru
Ndio.
Kwa hivyo hawa wanawali ambao watano wapumbavu na wale ambao ni wa busara wote walikuwa na taa.
ya ulimwengu. Nenda. Walikuwa na taa.
Walikuwa na neno.
Walikuwa na neno la Mungu.
Ndio.
Aha.
Aha.
Na nuru pia ambalo neno la Mungu limewapatia kuangaza. Walikuwa na hilo. Naam.
Yaani manake Bwana Mwenyekiti ni hii kwamba yeyote anayemkiri Kristo kama Bwana, ijapo hatujaenda mbinguni, ana neno na ana nuru, kwa sababu huwezi ukatamka jina Kristo bila nini?
Bila nuru.
Bila neno. Lazima uongozwe na neno. Kwa hivyo kwa ujumla tunaweza sema kwamba Wakristo ambao kanisa ambalo limekubali Kristo.
Haya, hebu tuchukue hatua nyingine mwalimu.
Kuongozwa na neno.
Nafikiri imeeleweka kwamba hatua nyingine ni kwamba walikuwa na taa na mafuta.
Asante.
Mafuta ilikuwa inasimamia nini?
Asante. Kitabu cha Zekaria. Zekaria.
Tunapoenda kusoma ningependa tuende pumzikoni kidogo mwalimu, pale pale fungua tu, tutaenda pumzikoni kisha tutarejea papo hapo.
Ndio.
Mtazamaji, ni kwamba mfano huu ni mfano wa kanisa au wa Kristo ambao wamemkubali Yesu Kristo kwa mwokozi wa maisha yao, wakapata kutumia neno la Mungu. Ni watu ambao wamehesabiwa haki au ni wasafi mbele za Mungu. Na naomba kwamba tutakapokamilisha kipindi hiki ni kwamba uweze kuwa miongoni mwa wanawali walio werevu, walio na hekima. Tuhame kutoka wanawali ambao ni wapumbavu. Ndilo ombi letu ya kwamba mwisho tutakuwa tumefahamu, na tuomba Mungu atuondoe katika wanawali wapumbavu tuingie wenye hekima. Basi tazama, naomba kwamba usiondoke sana, nenda pumzikoni, halafu kisha tarejea kwa dakika chache. Mungu akubariki unapotusubiri. Jibu kwa mashaka.
Mlango wa 4. Utanisomea tu kifungu cha 2 na cha 6. Hapa Biblia inaweka wazi kabisa. Maana hapa Zekaria anaoneshwa taa. Na anapooneshwa taa, anaoneshwa mirija inayoleta mafuta. Akauliza swali, hii ni nini? Na jibu inatolewa katika mstari wa 6.
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel, kusema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Kwa hivyo kinachotia taa nuru ni mafuta, na mafuta yale tunaambiwa inasimamia Roho wa Mungu. Si kwa uwezo wowote mwingine, bali kwa uwezo wa neno la Mungu. Na ni kweli, kwa sababu kitabu cha Yohana naye inaweka wazi, Yesu akitoa ahadi ya Roho Mtakatifu, akasema atakapokuja Roho atawafundisha mpaka kweli yote.
Yote.
Kumaanisha kwa sababu taa, nuru ni neno, basi kinachoangazia neno hilo iweze kuwa na uwezo huo, basi ni Roho Mtakatifu.
Aha, yes, aha.
Kwa hivyo mwalimu, tunaona ya kwamba hawa wanawali wote busara na wale ambao walikuwa Ambao si busara. Wote walikuwa na taa, na taa zilikuwa na
Mafuta.
Mafuta kabisa.
mafuta, zote zilikuwa zinawaka.
Kumaanisha ulikuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ndugu mwenyekiti, tuelewe hivi pia. Katika mpango wa wokovu kuna hawa watatu wanahusika. Mpango wa wokovu wa mwanadamu, Baba akiwa ndio mwenyekiti, Yesu akiwa mwokozi, na Roho Mtakatifu akiwa wa mawasiliano kuhusu wokovu wetu.
Ndio.
Sasa tunapopata kujua hili neno, Roho wa Mungu anakuja anakuwa na mawasiliano na sisi. Sasa hawa tangu watoke nyumbani walikuwa na mawasiliano na Roho wa Mungu kuwaongoza kwa safari ya kwenda kulaki bwana harusi.
Haya.
Niongeze, kuna kungoja, na wote wanangoja, wote wanangoja, na anayengojewa, na itakuwa vizuri kusoma Waefeso 2:5 sasa, mstari wa 25 na fungu la 31 32.
Naam. Wote wanangoja. Waefeso.
Bwana harusi anayengojewa si mwingine ni Mwokozi wetu Yesu Kristo, na wote wanangoja. Mwalimu, taja ndio soma ndio ieleweke.
Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Ndio. Kwa sababu kwa hivyo Wakristo hawa wote wanamgoja Yesu.
Wanamgoja Yesu.
Ndio.
Hawa wapumbavu, hawa walio wa busara, wote
Wote
Wanamgoja Yesu.
wanamgoja na wana uhakika wa kumwona Yesu.
wanamgoja Yesu.
Ndio. Kukawa usiku wa manane wanangoja, wakasinzia. Tena wakasinzia wote.
Tena wote wakasinzia
Ndio.
Biblia inasema walisinzia na kulala.
na kulala.
Ndio.
Yes.
Wote.
Maana yake nini?
Katika hali ya dunia hii tuelewe kwamba kuna matatizo yanayotukumba, na sisi ni Wakristo na hakuna atakayehepa matatizo, kwa sababu tuko katika mili ya dhambi. Ijapo Roho wa Mungu anajaribu kutuongoza tumjue Yesu na tusimame katika haki. Basi kuna wakati tutaweza sinzia, kuna wakati tutaweza amuka na tunaendelea, kwa sababu wokovu sio wakati mmoja tu. Wokovu ni wa saa hii, kesho na mwisho kukamilika.
Mwalimu, tukiangalia katika kitabu hicho cha Mathayo 24. Mathayo 24 inazungumzia juu ya dalili za kuja kwake huyu Yesu mara ya pili.
Mara ya pili.
Na Mathayo 25 inatuonyesha hali ya kanisa lake jinsi lilivyo. Kwa katika hiyo hali kuna wale ambao wanaendelea kuangalia hizi dalili. Na kuna wale ambao sasa wapumbavu wamefanya nini? Wameregea, ambapo hawaoni hizi dalili. Kwa hivyo tunaona kwamba katika hiyo hali Mathayo 24 na Mathayo 25 zinakuja pamoja.
Aha. Yes.
Naamini sasa hapo mahali ametaja ni kwamba ni nini kiliwaamusha.
Aha. Aha.
Ni dalili hizo zilipoonekana dhahiri kwamba yuaja kweli.
Aha. Aha.
Sasa wakaamka wote.
Aha.
Wote waliamka.
Neno linasema sauti ilisikika, kumaanisha kuna waliopiga yowe kwamba angalieni ishara hizi zote kwamba yuaja kweli.
Aha. Aha.
Wakaamka. Lakini mwalimu, waliamka wote. Wote jinsi walivyokuwa na taa, wana mafuta, wanakalala, wakasinzia wote. Kuamka pia wakaamka wote.
Waliamka wote.
Waliamka wote.
Ndugu mwenyekiti, tuelewe jambo moja.
Naam.
Watu kukosa ufalme wa mbinguni haitakuwa kwa sababu walifanya dhambi nyingi sana. Wengi watakuja kupotea kwa sababu ni kitu kidogo, walikosea kitu kidogo sana. Sote tumefanya bidii, tumekanyaga mwendo, lakini kitu kidogo kitaweza kutukosesha kuingia katika ufalme wa Mungu. Hakuna haja tudumu katika neno la Mungu alafu tukose uzima wa milele.
Hebu kidogo, kuna kitu ambayo wamesinzia wakalala. Maana yake nini? Hapo hapo, alafu ndio tuje haya bwana harusi anakuja.
Aha, asante. Ndio.
Nini kulikuwa imefanyika ndio akalala?
Kama alivyosema kidogo, akataja kwamba matatizo huja maishani. Naona Yesu ametutahadhari katika mafungu Marko 13:33 inasema basi kesheni na kuomba. Kumaanisha usipokesha, unajua kukesha ni kule kutolala. Sasa kulala ni kule unajua huwa umejisahau, si ndio?
Kujisahau, umejisahau.
Kwa hivyo huku walipojaribiwa wakapitia changamoto nyingi, wote wanaonekana kwamba
Hawasomi neno la Mungu tena.
walipungua katika hali hiyo ya kuangaza, ya Kesha.
Mhm.
Hali hizo zote ziliwaondokea wote, wakasahau kwamba yuaja, mpaka kilio kikatokea kwamba tazama yuaja.
Asante. Kilio hicho ambacho nasema haya tokeni, haikutoka kwa bwana harusi na
Mhm.
Lasha, lasha, ndio,
haikutoka kwa kanisa ama wanawali wale 10, na haikutoka mbinguni.
Mhm.
ndio.
Mhm.
Ndio maana chapter 24 ambayo anasema ni kwamba sauti iliposikika ni matukio yanayotukia katika dunia, ikawafanya waanze kufanya nini?
Aha.
Kuamka.
Kuamka.
Kuamka. Na hebu tumalizie kwa kusoma alafu tuweze kuangalia kwa haraka. Mara akaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakasema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Mwalimu, tofauti ya hawa wote 10
Mhm.
inadhihirika hapa wakati wa kutengeza taa zao, kwamba oh, kumbe hata nikitengeza haiwaki tena, maana mafuta imefanya nini?
Mhm. Mhm. Mhm.
Imeisha.
Imeisha. Lakini upumbavu haukuanza siku hiyo. Mwanzoni walipoondoka, wakaondoka wengine na akiba, wengine wakaondoka bila akiba.
Mhm. Mhm.
Upumbavu unaanzia mwanzo.
Mwanzo.
Kwa hivyo kulikuwepo na tofauti baina ya hawa wawili tangu mwanzo, haikuja kutukia hapa.
Ati hapa ndio.
Si kwamba wanakuwa wapumbavu hapa mwisho, la hasha,
Mhm. Mhm.
Sasa asante.
walikuwa wapumbavu tangu mwanzo.
Sasa kuna wazo lingine.
Naam.
Kwa nini wasigawiwe mafuta ilhali wamekuwa pamoja?
Mhm. Kweli.
Nataka kuchangia kwamba sio rahisi kugawa roho wa Mungu.
Mhm.
Kwa sababu jinsi vile nimejiandaa kumchukua roho wa Mungu na kuniongoza maisha yangu yote,
Aha.
Naam.
Ndio hiyo sasa.
sio kitu nitagawia hata mke wangu.
Ndio hiyo.
Kwa sababu twende mbinguni.
Mhm.
Ni mazoea yangu, maisha yangu, hata mtoto wangu siwezi nikamgawa.
Hata mtoto wako huwezi mpa.
Ni kweli.
Na wale ambao wanakuwa wanapatiwa tu roho kusema kwamba pokea roho. Kumbe roho huwezi kupewa na mtu mwingine
Ndio mwalimu.
Huwezi.
isipokuwa ni Mungu.
Aha.
Unajua Elia, sijui ni Elia ama ni Elisha, anapotuma mtumishi wake, enda uangalie, na anasema ni wengi, amini, wanakuja, wamefika. Huyo mtumishi hakujua kwamba kuna jeshi kubwa lililomzingira, lililowazingira mahali walikuwa, mpaka huyu mtumishi wa Mungu nabii ikabidi amfungue macho aone. Alipoona jeshi la malaika kubwa, amfungue macho.
Aliomba Mungu amfungue macho. Yes.
Alipoona akasema, he, kumbe tuko sawa.
Kumbe ni wengi.
Kwa hivyo mwalimu,
Yes. Ngoja kidogo.
Wacha niseme mwalimu, tofauti hii Timotheo wa pili 3 kifungu cha kwanza mpaka cha 5, naomba tu usome cha 5. Inaweka wazi tofauti hii, hali hii, tofauti hii iliyokuwepo kati ya hawa makundi mawili ilikuwa shida kabisa haswa ni nini? Maana roho wote walipewa, neno wote walikuwa nayo.
walipo.
Timotheo wa pili.
Mlango wa 3 anzia kifungu cha, soma kifungu cha 5 peke yake.
Inasema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Kwa hivyo kuna Wakristo wakiwa kanisani wote wanafanana, bidii zote wanafanya, kutoa sadaka watatoa, kuhubiri watahubiri, lakini mwalimu anasema wanakana ile uwezo inayoongoza Injili.
Mm. Mhm. Watatoa. Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo hiyo tu ndio wanakana, na uwezo huo ni Roho Mtakatifu.
Mhm.
Na unaona wakati wataitamani itakuwa ni bahati mbaya, kwa sababu watakuwa wamechelewa,
Maana watarudi wa mlango.
Ni kweli.
Ulikuwa na jambo la kusema
umefungwa.
Nilikuwa nasema ni kwa mfano hata katika familia zetu kama Wakristo.
mwalimu?
Unaweza mpata mama ana neno la Mungu ndani ya familia, anashughulikia watu kuhusu neno la Mungu. Lakini upate watoto wanaona kwamba mama vile ameenda kupeleka injili, ni kama wanahesabiwa pia nao wako pale. Mzee naye tunaona ya kwamba pengine mzee ndiye anaomba sana katika familia hiyo. Mama naye anaona ya kwamba mzee kwa sababu anaomba, basi sisi pia nasi tutafanya nini? Tutaokolewa. Hauwezi kumgawa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni wewe kutia bidii aweze ingia katika maisha yako, aweze kukuokoa.
Nashukuru sana walimu kwa sababu hapa mmetuonyesha vizuri sana jambo hili kwamba huyu hawakuweza kugawa mafuta ambaye ni Roho Mtakatifu.
Hawezi kugawa, lakini hawakuruhusu Roho Mtakatifu kupitia ile neno walilonalo iwabadilishe.
Mhm.
Si kwamba hakukuwa na tofauti na wao, wote walikuwa sawa. Walikuwa ni wanawali, walikuwa wanasubiri bwana harusi, walikuwa tayari, wakalala, wakasikia sauti
Walikuwa sawa. Mhm. Mhm.
Na mapenzi ya bwana harusi ilikuwa wote waingie harusini.
wote, wote wapate uzima wa milele.
Waingia harusini.
Lakini wao wenyewe wakawa wamekosea tangu mwanzo, hawakuruhusu Roho Mtakatifu aweze kuwatekeleza.
Aongoze maisha yao. Ni kweli.
Mwalimu, neno la mwisho alafu tuweze kukamilisha sehemu hii.
Sijui ni kwa nini hawakufunguliwa mlango waingie, na huku walipata mafuta wakarudi.
Ehe.
Ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu hata Nuhu alipojenga safina ikaisha, walipogundua kweli gharika imetokea, walikuja kubisha.
Eh. Eh.
Ningependa tujue kwamba mlango ushafungwa, hakuna nafasi nyingine ya kufungua.
Ni kweli.
Yes, mwalimu.
Mwalimu,
Mm.
najua mtazamaji atakaposoma atakuta harusi nyingine katika Mathayo 22.
Mhm.
Mhm.
Lakini kuna tofauti kati ya ndoa iliyo katika mlango wa 25
Na
Mhm.
na 22.
22. Mhm.
25 wote wako tayari kuingia harusini.
Mhm.
Mhm.
Lakini wale wa 22 wanatoa visababu
Mhm.
Mm.
kwa nini hawatakuja harusini.
Kuja.
Harusini.
Kweli.
Hao ni wale walikataa kukubali neno.
Mhm.
Asante. Maandiko yanasema hivi, tumalizie. Yanasema ya kwamba nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, mimi nawaambia siwajui. Si kwamba sikuwajua, siwajui. I do not know you.
Mhm. Mm.
Akasema siwajui ninyi, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa.
Ndio.
Mhm.
Be alert, kesheni.
Mm.
Si kwamba uwe tayari wakati huo, ndakana uwe katika hali ya kutayarishwa, umetayarika kitambo.
Ndio.
Mhm.
Si kwamba you get ready, but uwe tayari umefanya nini? Umejiandaa.
Umejiandaa.
Umetayarishwa.
Si wakati Yesu anakuja ndio unajiandaa.
Mhm.
Kwa sababu kuna wengine wako na dhana ya kwamba wakati Yesu atakuja nitajaribu kubadilika.
Mhm.
Ndugu mpenzi mtazamaji, pote walipo, ningeomba kwamba uwe miongoni mwa wanawali tano wenye busara, ili siku hiyo isifikie wewe na kufungiwa nje, bali uwe tayari ukaingia harusini na bwana harusi, na tukapate kuishi milele na milele.
Amen.
Amina.
Barikiwe sana mtazamaji.
Amen.
Amen.